Usiku wa tarehe 27 ya mwezi wa 5 mwaka 2016, karibu katika Habari Clouds. Mimi naitwa Harris Kapiga.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Kufuatia Rais Dr. John Pombe Magufuli kupiga marufuku baa kufunguliwa nyakati za asubuhi na mchana, imebainika kuwa madereva wa vyombo vya moto hususan bodaboda na daladala ndio waliokuwa wanywaji wakubwa wa pombe nyakati za kazi. James Letu yeye ametuandalia taarifa ifuatayo inayosomwa na Mahija Zayumba.
Baada ya pilikapilika za usiku kucha za biashara ya baa, hatimaye kuna pambazuka na msichana huyu Flora Isaac ambaye ni mhudumu anaonekana akiwa katika sehemu yake ya kazi akiweka sawa mazingira ya eneo lake la kazi. Kila kunakopambazuka, sura ya Flora inapoteza furaha katika biashara yake, kwani tangu serikali ilipopiga marufuku biashara ya vilevi nyakati za kazi, hali ya biashara hiyo imebadilika sana.
Wateja wamekuwa wakipungua, hususani madereva bodaboda, madereva daladala, madereva bajaji na watu wengine pia wamekataa.
Tunachokifahamu wengi ni kwamba madereva wa daladala pamoja na bodaboda ni miongoni mwa wanywaji wakubwa wa pombe nyakati za mchana.
Yaani tunasema kama vile yani kwa jina tuseme ya tunasema natoa loki.
Kaimu mkurugenzi taasisi ya upasuaji mifupa na mishipa ya fahamu MOI, Dr. Othman Kiloloma anaeleza kuwa hospitali hiyo kwa sasa imekuwa ikipokea idadi kubwa ya majeruhi wa ajali za bodaboda na bajaji.
Initially tulikuwa tunaona wagonjwa 20 katika kitengo chetu cha emergency, na katika hao kama 10 ndio wanahusika na ajali, lakini sasa imekaribia takriban wagonjwa 50 tunawaona.
Peter Sima ni mkuu wa usalama barabarani kanda maalum ya kipolisi Dar es Salaam, ambapo anabainisha namna jeshi hilo lilivyojidhatiti kuwadhibiti madereva walevi.
Askari anapoona au anapomtilia mashaka dereva huyu ni mlevi, anampima kwa kutumia chombo hicho.
Naitamani na abiria tungekuwa tunaweza kuwapima madereva ambao wamelewa, tunaambia bwana bodaboda yako no. Tukiachana na habari hiyo, serikali kwa kushirikiana na wadau yenyewe imeonyesha nia ya kuwawezesha wanafunzi wa shule za msingi nchini kutambua mchango wa viongozi waliopigana au waliopigania uhuru wa mataifa ya Afrika. Ntibashima Edward yeye ameandaa taarifa hii hapa ambayo inasomwa na Tamimu Adamu.
Ana umri wa miaka 92 kwa sasa, lakini bado anawakumbuka mashujaa wenzake waliopigania uhuru wa mataifa ya Afrika.
Nyerere, Mwalimu, no mention has been made to remember his part.
Hakika mchango wao unapaswa kukumbukwa na kuenziwa kizazi hadi kizazi, kama taasisi ya Arise Amka Afrika ilivyoamka katika hilo.
Kufundisha vijana wa shule hizi jinsi ya kuweza kujitambua kama binadamu, kujitambua kama Waafrika, kujitambua kama Watanzania na kupenda basi wao jinsi walivyo.
Mratibu wa programu ya urithi wa ukombozi wa bara la Afrika, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Joyce Hagu anaeleza namna serikali inavyoshiriki katika kuendeleza vilabu hivyo.
Tanzania nzima hiki kitu kiwepo, kuwe na hizi klabu na watu wao wanaadhimisha hii wiki kwa kufanya shughuli mbalimbali.
Lengo ni kuwasaidia wanafunzi hawa wa shule za msingi kuwa na ufahamu zaidi kuhusu viongozi waliopigania uhuru wa Afrika.
Mwalimu Nyerere alihimiza, alikuwa hapendi kwanza ubaguzi, na alikuwa anahimiza wananchi kupata uhuru wao kamili.
Taasisi ya Arise Amka Afrika kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imeanza mchakato huo kwa kuzindua klabu za vijana za Mwalimu Nyerere katika shule ya msingi Mwalimu Nyerere Magomeni jijini Dar es Salaam.
Asante sana Tamimu pamoja na Ntibashima Edward. Duniani huwa unakumbukwa ukifanya vitu viwili tu. Cha kwanza, ukianzisha kitu lazima ukumbukwe, na ukisuluhisha kitu lazima ukumbukwe. Tunamkumbuka Mwalimu Nyerere kwa sababu alianzisha vitu na akasuluhisha. Kiachana na habari hiyo, Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim yeye amewataka watumishi wa umma kutumia usafiri wa mabasi ya mwendo wa haraka ili tu kupunguza msongamano wa magari jijini Dar es Salaam. Aziz Kindamba yeye amefuatilia ziara ya waziri mkuu huyo katika mradi wa mabasi hayo, na hii hapa ni taarifa ambayo inasomwa na Sofia Kesi.
Ni majira ya asubuhi katika mojawapo ya kituo cha mabasi ya mwendo wa haraka jijini Dar es Salaam. Anaonekana Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa akikata tiketi tayari kupata huduma ya usafiri huo. Dakika chache baadaye Waziri Mkuu na ujumbe wake wanaingia katika mojawapo ya mabasi hayo na mara safari ya kuelekea Kimara inaanza.
Ni haki yako kuifuatilia na ni wajibu wako.
Ni ziara ya kwanza ya kikazi ya kushtukiza ambayo Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa ameifanya tangu mradi huo ulipoanza kazi, na hapa anaelezea yale ambayo ameyabaini.
Na tunachotaka sasa Watanzania waone kwamba usafiri huu tunawapa msukumo pia na watumishi wa umma watumie mabasi haya kwenda kazini na kurudi.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu ameuelezea mfumo wa ukataji tiketi kwa njia ya mtandao unatumika hivi sasa na kuwataka wananchi kuvumilia changamoto zinazojitokeza pamoja na kuepuka ulaghai.
Tunawaomba sana Watanzania, kila mmoja aende na tiketi iliyo rasmi. Ukienda na tiketi ya jana, tumeagiza watu wa namna hiyo wote wachukuliwe hatua.
Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Mohamed Mpinga, ambaye ameambatana na Waziri Mkuu katika ziara hiyo, anatoa onyo kwa vyombo vya usafiri vinavyovunja sheria kwa kupita katika barabara hizo.
Tutachukua hatua kali kwa bodaboda, maguta, bajaji na tunasema marufuku hata magari ya serikali, mashirika ya umma kutotumia barabara hii.
Mradi huu ambao umeanza wiki mbili zilizopita, licha ya changamoto kadha wa kadha zinazojitokeza, unaelezwa kupunguza tatizo la usafiri kwa kiasi kikubwa.
Tuko vizuri, asante sana Azizi Kindamba pamoja na Sofia Kesi. Bunge linatarajia kupitisha bajeti ya mapato na matumizi ya Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi ya shilingi trilioni 1.3 kwa ajili tu ya mapato ya kawaida na miradi ya maendeleo mbalimbali. Jerome Risasi yeye ameandaa taarifa inayosomwa tena na Sofia Kesi.
Katika moja ya nukuu zake, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, kinyume na mambo yote, elimu ni jambo la msingi ambapo mwanafunzi awapo shuleni anatakiwa kupata ujuzi utakaomwezesha kujikomboa mwenyewe na jamii inayomzunguka. Licha ya kauli hiyo ya hayati baba wa taifa kusisitiza umuhimu wa jamii kupatiwa elimu bora, mbunge wa Mtwara mjini Maftaa Nachuma amelalamikia kutoenziwa kwa msemo huo.
Kila waziri anayekuja anakuja kutunga sera za elimu. Mwisho wa siku, taifa kama taifa hatuna sera, hatuna mtaala mmoja. Kila siku tunakuwa tunayumbayumba na hatuwezi kufikia malengo haya ambayo Mwalimu Nyerere aliyazungumza.
Mbunge wa Segerea kupitia CCM Bona Kalua ametaka miundombinu ya ufundishaji kuboreshwa katika shule za msingi ikiwemo kuondoa msongamano madarasani.
Walimu tunawapa mzigo mkubwa. Unakuta mwalimu amesimama anafundisha, hana hata nafasi ya kufundishia, amesimama hapa, wanafunzi wameanzia hapa kukaa chini.
Lakini hivi ni kweli elimu ni bure? Ukenda shule za msingi leo hata maji ya kunywa watoto hakuna. Kama pana nyumba ya jirani wakimbilie nyumba ya jirani kwenda kunywa maji. Kama kuna muhuni mvuta bangi huko, mtoto wa kike ndio enda bakwa huko huko.
Bunge linatarajia kupitisha bajeti ya mapato na matumizi ya Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi ya shilingi trilioni 1.3 kwa ajili ya mapato ya kawaida na miradi ya maendeleo.
Asante sana Jerome Risasi pamoja na Sofia Kesi. Lakini kama ilivyo kawaida, mwewe jicho lake huwa linatembea hapa na pale, halafu kitu kizuri kikionekana kinasemwa na kinapongezwa, lakini kibaya pia kinasemwa, ila nia yake kabisa ili kikae kwenye mstari. Tuendelee mbele. Jicho la mwewe Ijumaa ya leo ni wapi? Karibu.
Katika moja ya maeneo maarufu jijini Dar es Salaam linalofahamika sana ni Dege Bichi. Ndiyo, Dege Bichi ni sehemu maarufu sana, lakini huwezi kuamini, barabara ya kufikia Dege Bichi kwa sasa haipitiki, iko taabani. Mwewe anawaonyesha jinsi barabara hiyo ilivyoharibika. Umeiona eh? Manispaa ya Kinondoni, fanyeni mpango japo wa kifusi tu ili barabara ipitike. Wakazi wa Dege Bichi, wenye magari, Wasiokuwa na magari, bodaboda, wote wanahangaika. Hebu angalia udhia huo. Madimbwi yaliyomo ndani ya barabara hii ni makubwa mno, yamejaa maji, ingawa mvua zimekwisha, magari yanapata tabu. Sasa ili kutunza historia ya Dege Beach na kuziheshimu taasisi muhimu zilizoko kule, tafadhalini wahusika, nendeni mukaangalie barabara ilivyoharibika, halafu mutafute suluhisho la dharura tu, mukamwage angalau kifusi, barabara ipitike. Kutoka barabara ya Dege Beach, mwewe amemaliza kazi yake, kawaonesha, halafu anaruka zake huyo.
Asante sana Mwewe, na huo ndio mwisho wa habari Tanzania. Uwepo kwako pamoja na mimi ni kitu cha maana sana, usiniache. Punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.